Mimi niko tayari tu, mkisema ondoka naondoka tena aga, lakini I will never compromise. Msinisikitikie, ndivyo nilivyo askofu, niko very transparent na sijali itanikosti vipi, maana naona tayari tunaanza kulegeza vitu vingi sana. Mimi hili ni kanisa langu, nalisema kabisa, na hunifanyi chochote. Nasema sasa sawa, kama mnitaki nifukuzeni, nitaondoka. Mimi niko tayari tu, mkisema ondoka naondoka tena aga, lakini I will never compromise. Wanaposema nakwenda mlimani leo, wanakwenda kanisani. Sisi tulienda kanisani, makanisa ya kuwepo, tulipanda juu ya milima kabisa. Ndio maana tukasema mlimani, na mtu anakaa kule siku 7 mpaka 21, yuko porini peke yake, anamtafuta Mungu, anarudi siku ya 22. Lakini leo wanasema tunakwenda kwenye kambi la maombi, wamebeba na magodoro. Sio wagonjwa hawa. Yaani tunaposema kanisa kufa, yani tumekufa wote, kuanzia maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa na wachungaji. Ngoja niwatobolee sasa. Jamani, si kweli mzee Sasari? Yaani ni wote tumekufa. Na mshukuru baba askofu mtoka mbali amesema wazi kwamba hii sio hali yetu. Sasa tunaposema kanisa limekufa, hatutazami washirika. Yaani kanisa ni wa maaskofu, waangalizi, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, kila kitu humo. Yaani wote tunaumwa, tunataka tiba. Ndiyo maana yake. Yaani ni kwani hilo linahitaji ufunuo kulielewa? Maana kama kuomba, kwani nani anayeomba? Washirika waombi? Kama washirika waombi, unafikiri wachungaji wanaomba? Washirika hawezi kuacha kuomba kama wachungaji wanaomba. Wataachaje? Kwa sababu sura ya mshirika ni sura ya nani? Ya mchungaji wake. Haleluya. Wanasema kajamaa kametoka wapi? Nimetoka kwa Yesu. Hawa wachumba, chukua simu zao uone wanayoongea mtu na mchumba wake. Waambie watoe picha zote walizopiga, uone, utashangaa wamepiga zingine wananyonyana ndimi, ni wachumba. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Leo si jambo la shida kijana kwenda kumtembelea mchumba wake kwenye chumba chake kimoja. Na wachungaji hatuelewi, wazee wa kanisa hatuelewi, wanatembeleana, wanakaa kwenye kakitanda kamoja, kijana anakaa hapo, binti anaweka miguu juu ya kijana, huku anaambiana tunasubiri siku ile. Wanasema tunasubiri saa 1, saa 2, saa 3, wanalala wote huku wanasubiri. Na ukitaka uelewe, waangalie siku ya kufunga ndoa. Wamezoeana kweli kweli. Yaani wamezoeana, utafikiri wako pamoja. Na binti yani anacheka, anahangaika. Wewe mwanamke, mwanaume ambaye mwanamke ambaye ni bikira hajawahi kumuona mwanamume, siku ya kuolewa huwa anacheka, analia, analia. Amemjulia wapi mwanamume mpaka yani wanacheka nyenye nyenye? Amemjulia wapi? Ni kwa mara ya kwanza anakwenda kukaa na jitu ambalo hajawahi kuzaliwa nalo, hajawahi kukua nalo, halijui kifua chake kina manyoya au kina kuku, yani haelewi. Kuna kuambiana uongo, kwani hiyo ni mchezo? Sasa mimi ndio mchungaji, halafu watu hawaombi, nitapitaje kwa Mungu sasa? Nitasimamaje kwa Mungu sasa? Naitisha maombi, wanakuja 6 na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwe watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Sifisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle. Kwani ni uongo sasa? Sasa kujiachia sasa. Niwe mshirika tu nikafanya kazi nyingine. Niwaambia wenzenu pale mjumba sita. Niwaambia mtu anapokuja hapo uwe tayari kwenda mbinguni. Hauko tayari, ondoka tu.
Kwanza hujawahi kutuma hata maombi ya kuja hapa, wala mimi sijakutumia maombi uje. Ulikuja mwenyewe, umepigwa na shetani ukaja mwenyewe. Sasa kama inakushinda toka, usinipe kazi nyingine ya kijinga kijinga ya kuwa nauliza kwa nini hujaja ibada. Toka, usinisumbue mjinga mkubwa. Nikwambie kielelezo cha ibada zenye nguvu. Ibada yenye nguvu, mtu akija mwenye dhambi, yani ametenda dhambi mshirika, sio wapaga, sio mtu anayekuja kwanza. Mshirika ameanguka, anataka kuja ibadani, akifika mlangoni anadondoka. Hizo ndio ibada za kanisa hili. Hatukuwa na kazi ya kuanza vikao mpaka leteni ushahidi kama mliniona. Ujinga mkubwa. Nikuletee ushahidi kwani hapa mahakamani? Ha, we, hebu kajaribisha utaona. Mbona wamesha nijaribu wengi. Mwingine si mnamkumbuka yule alikuja analia machozi nikiwa Iringa, nguvu za Mungu zikashuka. Bwana mmoja alikuwa nazini na binti, nguvu ziliposhuka anataka kufa yule binti, kabidi asimame hadharani aseme nazini na fulani, akatangaza. Jamaa yule akatoka mbio anakimbia, nikafunga ibada, wazee wa kanisa tunamkimbiza nyuma. Uongozi ni shida, tumerithi, simlaumu yeyote. It's our inheritance. Lazima to break. We need to break that. Tuvunje hiyo. We are a big organization now. Na kanisa letu ni indigenous, is self-supporting, self-what, governing and self-propagating, and now is self-mythology and self-theology. Ni lazima tufike mahali. Wazazi wetu wako pale, wamefanya kazi, tukafika mahali tumekuwa. Hata kama limefika litoto, limeoa na kuoa, halafu bado linataka kuja nyumbani, baba naomba viatu. Umelioza halafu linarudi kwamba nini? Viatu. That's a calamity. Amina. Tatizo la nini? La uongozi ni kubwa, ndio linalopelekea Afrika kuna vidhehebu vingi, yani mtu yani kulala, kufumba na kufumbua ni askofu. Yani ukitembea huko mjini unaweza ukakuta kabanda, yani hii spika mara mbili, halafu pale mlangoni ameandika makao makuu ya dini. Hamvioni hivyo? Yani kabanda kako kule mitaani, umesikia, na jina kubwa pale na kibao kimekaa pembeni, lakini makao makuu. Hasa unasema huyu bwana ana akili timamu au Kisukuma wanasema baloga bubinzana kiti. Yani amecheka Msukuma. Maana yake nini? Katika uchawi wa Kisukuma anakuroga, halafu anafunga na kila mtu atakayetaka aje akufungue. Akitaka kukufungua achukue nafasi yako afe yeye. Na mganga akishaona anasema hii sigusi. Maana ile huwa haina mageuzi. Ministry vingi, mara ministry mara ministry. Sasa mtu mwingine unamkuta sasa ministry ni organization. Sawa? Ili uendeleze ministry kwanza lazima uwe na shule ya kutosha. Jamaa unakuta analo hili zuri sana la saba. Ni zuri sana jamani, silibezi. Lakini unahitaji kupandisha uwezo. Kanuni za maongozi hana. Shule ya Biblia hajasoma, ana zero na anataka kusalisha watu. Bwana, kuna mambo mengine academically lazima uqualify mambo kadha wa kadha. Makofi, ruka ruka, haya tucheze, tumchezee Yesu. Huna akili. Hebu kamchezee baba yako kama atakuwa radhi. Hebu nenda kwa baba yako aanze na kuchezea baba, na kuchezea baba. Atakuwa radhi na wewe? Nilisikia kitu kimoja ya kuchekesha sana, alafu ya kusikitisha, alafu kinatia uchungu mahali fulani sitapataja. Mgeni akawa amehamia wiki hiyo ya kwanza. Alipohamia Jumapili kukawa na changizo nzuri. Hasa alikuwa na nafasi. Umenisikia? Basi wakati wanachangisha ni mahali pa shida shida, yeye akanyosha mkono. Akasema kwa kuwa mimi ni mgeni ndio nimefika na nimekuta jambo hili, natoa 500,000. Kanisa. Alafu mchungaji akasema sasa jamani, mtu anayetoa 500,000 hafai kuwa mzee wa kanisa. Anafaa. Haya, njoo bwana, kaa kiti cha wazee. Ndio kawa mzee wa kanisa.
Right there akawa mzee wa kanisa. Simply because he has gave 500,000. Papo kwa papo nakwambia akapata muujiza wa kuwa mzee wa kanisa. Sasa vituko ni vingi. Vituko ni vingi. Mahali pengine mtu yeyote akiwa na cheo wanajisikia vibaya akikaa kwa washirika. Wakiona hawezi kumweka mzee wa kanisa watamwekea walau nini? Kiti. Unaweza ukashangaa mahali pengine mchungaji mwenyewe, kwa sababu huyu bwana sijui ni mkuu wa mkoa, mchungaji akishamwona naye anateremka anakuja kufanya nini? Kumpokea. Yaani mchungaji anateremka kumpokea mshirika ili ampe kiti. Simple ni mtu mkubwa. Yaani umefilisika kuliko waliolala njaa. Yaani kuna hali ya kutetemekea binadamu. Yaani hata kama ingeokoka rais akija kanisani, huyo ni mwongofu mpya, atakaa na waongofu wenzake kule.
Hii Assemblies of God hivi inakoelekea, isipojitengeneza miaka 10 ijayo halitakuwa kanisa la kiroho tena. Unisikilize, sinalifahamu kwa miaka 56. Inapumulia mpira sasa hivi. Ikuta watu hata kuhubiri mpaka waweke sarakasi kwanza. Kwani unafikiri tuna uhai sasa? Mpaka kwanza walete sarakasi.